मर के भी ना वादा अपना तोड़ेंगे,
Hata baada ya kufa tutazidi kukumbatia ahadi zetu ambazo tumepeana.
एक दूजे का साथ कभी ना छोड़ेंगे।
Hatutaweza kuachana abadan asilani.
अपना तो सदियों जन्मों का नाता है,
Muunganiko wetu sisi ni wa milele, yani daima nitaendelea kuwa na wewe.
जान से जान को कौन जुदा कर पाता है।
Na hakuna wa kututenganisha katika maisha haya. Tutakuwa pamoja maisha hadi maisha.
तेरे सिवा, तेरे सिवा,
Hakuna mwingine zaidi ya wewe. Hakuna mwingine zaidi ya wewe.
तेरे सिवा इस दरिया का नहीं कोई किनारा सनम।
Na hakuna mwingine yeyote katika bahari hii ya mapenzi. Hakuna mwingine yeyote katika fukwe hii ya mapenzi.
हो नहीं कोई किनारा सनम।
Basi na hii inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 152 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita sasa hivi katika screen yako, 0713098636. Hii kwa mashabiki ambao wako ndani ya TZ. Kwa wale ambao wako nje unaanza na alama ya kujumlisha kisha 255, then unamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina soundi good sana. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 152 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
अपना तो सदियों जन्मों का नाता है, जान से जान को कौन जुदा कर पाता है। तेरे सिवा, तेरे सिवा, तेरे सिवा इस दरिया का नहीं कोई किनारा सनम। हो।
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya. Pilot aliweza kutoka kwa wazazi wa Duygu moja kwa moja alienda kwa Tukche na kusikiliza.
Efendim?
Tuğçe Hanım.
Naambia Tukche, unaweza ukatoka nje. Basi alipojua kwamba ni pilot akajua yes, mambo yametiki, hatimaye amekuja mwenyewe. Akajiweka weka sawa, wanasema akajipura barabara. Na muda huo Sevda pia alikuwa anakuja kwa Tukche. Pilot akamwona, akaambia unafanya nini hapa?
Kullanıyorsun burada.
Anlamadım.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Diyorum ki
Hivi haijatosha ulichomfanyia mwalimu Ali?
karın yetmedi mi?
Haujatosheka?
Ne demek istiyorsun sen?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Bir insana bu kadar zulmedilmez.
Huwezi ukamsababishia maumivu kiasi hiki mtu huyu.
Gittin seni elin evlendi.
Umeenda kuolewa na mtu mwingine, umemwacha mtu ambaye amekusaidia maisha yako mara zote.
Uygar öldürmeye kalktı.
Hivi haikutosha? Na bado ukamtuma mtu aende akamuue mtu jela. Wewe na Uygar wako, na hujasema chochote kile.
Sen ne?
Wewe ni mtu aina gani lakini?
Düş aslında
Hivi una utu kweli wewe? Basi mwache angalau awe peke yake.
adam rahat.
Acha kumsumbua. Mwache apumue.
Kim?
Nani?
Uygar mı?
Uygar alitaka kumuua Ali?
Öldürtmeye
Hı.
Unajifanya hujui.
Aslında sen öldür.
Kiukweli ni kwamba wewe tayari umeshamuua Ali.
Gömmeye
Uygar anachofanya anazika tu. Wewe ndo ambaye umemuua Ali. Nasema nitamuua huyu mpuuzi huyu.
Seni pis herif.
Basi baada ya kupashwa zile habari aliondoka na hasira kweli kweli, hata kwa Tukche ya kuingia tena.
Bak.
Pilot, karibu basi.
Hoş geldin.
Karibu sana.
Yukarıya gelseydin.
Uingie ndani?
Ya ya.
Akaambia hapana.
Gayet iyi.
Asante.
Bizim bu
Familia ya Duygu wamejua kila kitu kuhusiana na mambo ambayo nilikuwa nafanya.
Sen mi söyledin?
Wewe umeenda kuambia, si ndio?
O.
Hapana, mimi sijawaambia.
Niye söyleyeyim ki?
Kwa nini nifanye hivyo?
Bileyim.
Sijui.
Belki Duygu'yla ayrılırsak
Pengine umehisi labda pengine ukiwaambia nikiachana na Duygu nitakuwa na wewe.
öyle bir şey varsa
Yok.
Umehisi hivyo? Hapana, sio hivyo. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi sijasema kabisa hivyo.
Duymuşlardır.
Pengine umesikia kutoka kwa Yudavad.
Ne var ki bunda? Sen zaten bırakmadın mı o işi?
Kwani tatizo nini?
bıraktım.
Amesema mimi nimeshaacha ndio.
Yani inanıyor.
Na niliacha kwa sababu ya Duygu. Lakini familia yake hainiamini. Duygu ameamini lakini familia yake hainiamini.
Gece gece rahatsız ettim. İyi geceler.
Uwe na usiku mwema, mimi naondoka.
Geceler.
Uwe na usiku mwema nawe pia. Basi baada ya kufikisha ujumbe aliweza kuondoka eneo ile. Tukchi anatabasamu, anajua mpango unatiki. Basi wakati Sevda anaondoka, aliona gari ya Mwalimu Ali. Ali!
Ali,
Ali!
iyisin değil mi?
Uko sawa kweli?
Ne istiyorsun Sevda?
Unataka nini Sevda?
Ben
Mimi
seni çok merak ettim.
nilikuwa na wasiwasi tu na wewe.
Sevda.
Sevda, sikiliza. Ulisema nikuache peke yako na mimi nikakuacha.
Bir rahat bırak. Bıraktım.
Na mimi naomba uniache. Niache, niache peke yangu, sikuhitaji. Fanya kama mimi jinsi ambavyo nilikuwa nimefanya. Umeelewa? Kisha mwamba akaondoka. Basi wakati ameondoka tuna radi zilianza kupiga. Kumbuka Sevda anaogopa radi. Ali aligundua hilo. Alisimamisha gari kwanza. Anatamani kumsaidia lakini tayari ni mke wa mtu mwingine. Si vema kutotoa misaada kwa wake za watu. Radi zilizidi kupiga. Aliwasha gari yake na kuondoka. Ilipiga radi kubwa zaidi mpaka ikampeleka chini.
O eksikti.
Na hisi bado haijatosha.
Taksi.
Akaona taksi inakuja. Ilikuwa ni usiku sana. Si kwa kawaida taksi kuweza kupita majira kama haya. Lakini pembeni alikuwepo Ali, anamwangalia jinsi anavyopanda kwenye taksi. Hii taksi imetokea wapi? Na kwa nini imefika hapa? Taksi za kupita vichochoroni kweli? Basi Ali anakumbuka. Aliendesha gari lake, alienda mpaka eneo fulani hivi ambapo kuna mtu wake wa karibu mmojawapo alikuwa ni dereva taksi.
Selamünaleyküm Selim.
Alimwambia asalamu alaikum Salim.
Şu üst sokakta hanım müşteri var.
Akamwambia kwenye mtaa huu hapa wa Shenzi kuna rafiki yangu mmoja anatakiwa ukamchukue, mpeleke sehemu salama.
Ben tanıdım onu. Bırakıyorum.
Hocam hemen.
Akamwambia hamna shida basi mwalimu. Kumbe ile taksi alikuwa ameiagiza Ali iende kamtoe pale Sevda, kwa sababu mazingira aliyokuwepo yalikuwa sio rafiki na pia radi zilikuwa zinapiga sana. Ingawa amemtendea mabaya mengi sana, lakini bado chembe chembe za upendo bado zipo kwa Ali. Basi gari ilimfikisha mpaka nyumbani. Nakwambia ana hasira kweli kweli, anataka kamvamie Uygar leo. Wakati anaenda alimkuta kuna mlinzi amelala na bastola ameiacha kwenye meza. Sijui anataka kuifanya nini.
Uygar Ali
Akakumbuka kauli ya pilot kwamba Uygar alimwagiza mtu akamuue Ali gerezani, na wewe hujasema chochote kile.
insansın.
Hivi wewe ni mtu aina gani wewe? Basi aliibeba ile bastola moja kwa moja anamfuata Uygar. Sijui aenda kufanya mauaji leo. Ngoja tushuhudie kwanza. Alizama mpaka ndani. Sebleni mtu hayupo. Alisikia watu wanaongea juu. Akaambia tumeshindwa kumuua ndani ya gereza, unafikiri tutaweza kumuua nje? Akathibitisha kumbe kweli. Alipanda hadi juu moja kwa moja. Fika tu akanyosha pipe kwa Uygar. Akaambia tulia, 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 tulia. Akaambia umefanya nini? Kwa nini umefanya hivi? Akaambia Sevda subiri, tutazungumza. Tutalizungumza hili.
Yok anne, ben gelmeyeceğim. Siz geç.
Akamwambia mama, mimi siwezi kuja.
Najua pengine utakuwa unanisubiria.
Ben başka bir zaman
Msalimie tu mjomba Akian. Mwambie nitakuja siku nyingine. Bye, tutaonana.
Ablam ne halde haberiniz yok.
Hivi dada yupo katika hali gani lakini? Yaani nashindwa kujua kabisa. Naye ana wasiwasi na dada yake Sevda. Kwenye simu yake kuna picha ya Zeynep. Anampenda sana, lakini baba amekuwa kikwazo. Zeynep yuko nyumbani, anaambia nakusikiliza Zeynep.
Buyurun Zeynep Hanım.
Sinan'a yaptıklarından haberin var mı?
Kwa hiyo unafahamu kwamba baba alimzuia Sinani?
İşinize gelmeyince anlamazsınız.
Amesema kitu kikiwa mikononi mwako lazima ufahamu. Baba yuko wapi?
Gelmek üzeredir.
Akamwambia nimeshamleta, yupo chumbani kwake, unaweza ukaenda kuzungumza naye. Mara mzee mwenyewe alikuwa anaingia hapa, Mr. Kutbey. Aliambia tupishe, nataka nizungumze na mwanangu. Aliambia kwa nini unifanyie hivi lakini?
Musun kızım?
Kama nimefanya nini tena binti?
Tehdit edip
Akaambia umemtishia rafiki yangu na akae mbali na mimi.
ya mı alıyorsun?
Hivi unafurahi sana nikiwa mpweke hivi? Niambie.
Sorun bende değil.
Akaambia tatizo sio langu Zeynep, wewe ndo tatizo.
Bir türlü kabullenemedim.
Huwezi kuishi maisha ambayo watu wengine wanaishi.
Herkes gibi yaşayan
Sio kila maisha ambayo anaishi watu nao wanatakiwa uishi hivyo.
sen, ben yap.
Kama hutaki kunisikiliza, basi mimi nitafanya hivyo kwa sababu mimi ni baba yako.
Çünkü
Elewa hilo.
Maalesef.
Akaambia wewe umekuwa babangu kwa bahati mbaya tu. Ni bahati mbaya wewe kuwa babangu. Ni kama vile sina baba. Maneno yalimchoma kidogo mzee, kwa sababu kuna kasiri fulani vikapo.
Be kızım.
Akasema binti, laiti ungemjua babako wa kweli ni nani, wala usingesema hayo maneno ambayo unayazungumza. Basi Sevda akiwa ameshika bastola amemnyoshea Yugal.
Sakin.
Anaambia Sevda, hebu tulia kwanza, tutazungumza.
Yapma.
Akamwambia usinisogelee, kaa mbali na mimi.
Nasıl? Pislik herif.
Wewe ni mtu aina gani wewe? Basi hapo akataka achomoe bastola. Akamwambia Sapo, acha. Huna haja ya kufanya hivyo.
Tamam.
Nitazungumza naye. Weka silaha chini. Weka silaha chini tuzungumze Sevda.
Sana olacaksın dedim.
Elewa. Akamwambia nilikwambia usimguse Ali. Usipige risasi. Kama ukipiga kila kitu ambacho nimekwambia kitakuwa ni cha kweli.
Eğer Ali öyle...
Akamwambia sawa. Kama Ali akifa basi kila kitu kwangu kitakufa. Akamwambia sikiliza, nitakwambia. Subiri. Kampa.
Abla!
Mlio wa risasi ulisikika mpaka kwa Sinan. Ilibidi akimbie haraka juu kwenda kushuhudia nini ambacho kinaendelea.
Abla!
Dada anafika na mkuta Yugari amepigwa risasi ya bega. Anambia Yugal, nini kimetokea lakini?
İyi misin abi?
Uko sawa?
İyiyim.
Anaambia niko sawa Sinani, wala usihofu.
Sarp silahını
Nimetokea tu bahati mbaya nilivyokuwa nasafisha bastola imeweza kufyatuka. Si ndio hivyo Sapwe? Sapo aliitikia ndio. Imetokea kwa bahati mbaya.
Sen de korkma karıcığım.
Usihofu mke wangu, usio na wasiwasi. Imenitokea bahati mbaya. Wanamzuga Sinani ili asijue nini ambacho kinaendelea. Basi Yudavadi moja, moja kwa moja mpaka kwa Mwalimu Ali.
Davrandım.
Yudavadi, karibu sana.
Hocam, ararken Sevda
Kama Mwalimu Ali, nimemtafuta Ezgi wewe lakini sijampata, najikuta nampata dada Sevda tu.
bulursun belki.
Kama vipi nawe mtafute basi Ezgi. Akaambia Yudavadi, saa hizi ni usiku sana, huwezi ukampata sasa hivi.
Biz bu gel içeri de kuru fasulye yaptım.
Tulia, kesho tutamtafuta na tutakuwa naye.
Geleyim hocam.
Basi sawa.
Anladım ben. Sevda abla gitti ya, sen çok üzüldün. Yalnız canın sıkılıyor.
Ne alakası var?
Alimwambia achana haya mambo, tuingie ndani.
Hadi gel.
Alimwalika msosi, alimwambia kwamba amepika pilau basi waweze kula wote.
Hocam, ama sana geri dönse kabul edersin değil mi?
Alimwambia Mwalimu Ali, kama Sevda akirudi tena kwako akiomba msamaha, si utamkubalia?
Sen boş ver.
Akamwambia Yudavad, hebu yaacha ya mambo, kula chakula.
Niye soğuk?
Ezgi bana geri dön.
Akamwambia mimi Ezgi akirudi namkubalia, akiomba msamaha tunamkubalia.
Özledim bunu.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 152 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
Twende katika sehemu ya 153.